Eneo hili liligeuka na kuonekana kituo cha polisi ama kuonekana mtu muhimu serikalini lilipopata ulinzi siku yenyewe. Siku ni ya Sabasaba. Sabasaba, siku ambayo vijana wa Gen Z waliahidi kuwa watafanya maandamano kote humu nchini kushinikiza serikali kutekeleza matakwa yao na kufanya haja za moyo wao ili angalau wapate wanachokila mdomoni kila siku. Maandamano haya yakiwa yameandaliwa chini ya siku 14 zilizopita tangu maandamano ya Juni 25 kufanyika, maandamano ambayo yalifanyika kote humu nchini kukumbuka vijana wenzao waliofariki mwaka jana tarehe kama hiyo. Safari hii maaskari wakitumia mbinu tofauti wakiwa wamekita kambi hapa 12 asubuhi hadi masaa vijana walipoingia, wakitumika masaa hiyo kuingia na angalau kubwa, labda kutia hofu kwa vijana waliokuja kuandamana, wabaki wakiangalia nini watakacho maafisa wa polisi watakachotenda, kwa maana safari hii hawajui maafisa wa polisi wamewaandalia nini. Walibaki kuangalia na kuwatazama vijana wakiwa wamejihami na vifaa tatu, filimbi mdomoni, bendera ya Kenya na tarumbeta, kuimba nyimbo za kukashifu uongozi wa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Safari ikiwa ni tofauti kidogo, maana hatujashuhudia kuwashwa kwa moto, kuchomwa kwa matairi barabarani na kufanyika vituko mingi vinavyoambatana na maandamano. Vijana wakitumia fursa hiyo kukumbuka kucheza kandanda. Lakini Sabasaba ni siku ambayo imefanyika mara ya mwanzo mwaka 1990, siku ambayo ilikuwa inajumuisha kiongozi wa KADU Jaramogi Oginga Odinga, Kenneth Matiba na Charles Rubia. Siku yenyewe walifanya kusinikisha serikali ilikuwa kuna tawala mwaka huo. Serikali ya KANU ilikuwa chini ya nahodha wake Daniel Toroitich arap Moi ambaye ni rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Toka wakati huo Sabasaba imekuwa ikikumbukwa sasa ikiwa imemalizika mwaka 35 tangu mwaka 1990. Safari ya mwaka vijana wakiwa wanatumia fursa hiyo kupeana maoni yao kwa maana gani wako barabarani, hata soko la Daraja Mbili alikuacha nyuma. Waandamanaji walipofika soko la Daraja Mbili huko wanajua polisi walikuwa wamekita kambi kule kuanzia saa 11 asubuhi, maana polisi walianza kukabiliana nao ana kwa ana kwa kurusha vitoza machozi na vitu zingine zote za kuwatawanya. Tukielekea mzunguko wa Nairobi wa mji wa Kisii, waandamanaji walikuwa wamejaa na ghadhabu, maana walikuwa wanatoa maelekezo yao na kukerwa na kufanyika kwa serikali inavyoendeshwa na kufanya shughuli yao yenyewe. Vijana walipoonyesha ghadhabu yao na